一不小心，
Haya mtazamaji, tunaendelea katika episodi ya 33, burudani ikiwa inaendelea namna hii.
好多剧情，心里的
Hebu hakikisha basi ya kwamba wewe utakuwa wa kwanza leo kuweka maoni yako hapo chini.
清晰。
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tutaendelea kuwa pamoja basi katika tamthilia ya Love is Fate. Kuna mengi ambayo niliwahi kueleza maana halisi ya tamthilia hii. Matumaini yangu ni kwamba basi unaelewa unaposikia neno Love is Fate, unaelewa maana yake ni nini. Wakati wowote popote pale ulipo, hebu share basi kile unachotazama hapa na mtu wako wa karibu na yeye apate kuenjoy.
许下了决心，你是最美的秘密，变成
Bila shaka katika episode iliyopita basi tumeishia mahali pazuri sana.
不怕路途的远近。
Kama jinsi ambavyo unaweza kukumbuka, tumeishia mahali ambapo tayari basi bosi mtu anafurahi kwelikweli.
变成不变的约定。
Sasa tuendelee. Mtazamaji, unaweza kuona mama alikuwa anakwenda na mwanae hata katika eneo la spa pamoja na mambo ya massage na nini. Basi ndio vitu kama hivyo. Lakini wakati huo basi kijana hakuwa mbali. Wakati mama yuko busy, mtoto alitoka akiwa mwenyewe akaanza kutembea. Sasa hakumuona kabisa Xie Yuxing akiwa hapo mlangoni, na kijana aliamua basi kupiga simu haraka sana. Akamwambia Miss Ma, unaweza kuona mama akiwa busy katika mambo ya spa na nini, mwanaye alikuwa ameshaondoka haraka sana.
你看这里，
Vipi, unataka kucheza? Kuna kitu unataka kukiona hapa? Hili ndio eneo letu ambalo tumelitenga kwa ajili ya watoto.
你，
Wakaanza kumuuliza mama, ulikuwa unamtafuta mwanao?
我现在严重怀
Kuna jambo ambalo kidogo ninaanza kutilia shaka juu yako wewe na huyu mtoto.
我有些话想问。
Kuna kitu naomba nikuulize.
没有这个权利吧？
Huna haki ya kuniuliza chochote. Basi wakati huo mtoto alipelekwa katika sehemu ya kucheza, anaambiwa vipi, unataka kujaribu?
坐好坐好，
Haya, keti keti.
滑过去，
Hebu jaribu uone jinsi inavyoteleza.
好不好玩？来，下来，再玩一次。
你为什么要每天把他反锁在房间里？为什么不让他与外界接触，甚至把他？
Ni kwa nini unapoingia katika basi chumba chako mara kwa mara na mwanao unamfungia kabatini na hutaki ajichanganye na watu wengine?
我景
Hebu nisikilize kwa makini we dada.
子有个三长两短。
Chochote kile ambacho mwanangu basi nafanya kwa ajili yake kikuhusu. Sasa kuna walevi wawili waliokuwa wanakuja, pana chupa ikavunjika. Ndio kitu ambacho basi kama utakumbuka Miss Ma alikiona katika ile sinema yake ile.
起来，来，
Sasa huko basi Xie Yuxing akiwa bado na kijana wanaendelea kucheza cheza, akamwambia mtoto, hebu nisubiri hapa mara moja, naenda kuosha glasi na kuja sasa hivi.
先在这儿等
Mtoto akaendelea na michezo pale. Hasa wakati huo tazama, mama anakuja na mkuta mwanaye akiwa busy katika michezo. Mtoto akatoka haraka akimkimbilia mama yake. Mbele kuna chupa. Mama akachomoka na mkimbilia mtoto wake. Kilichotokea mtazamaji ni ajali ambayo basi ni kusema ya kwamba Miss Ma alishaiona hii ajali katika ile sinema yake. Sasa baadaye mama akaanza kumuuliza mwanaye.
他有自闭症，
Kwanza alianza kuwaeleza hawa watu hapa, akiwaambia basi mwanangu anasumbuliwa na tatizo la autism.
我有的时候想不明
Wakati mwingine hata sielewi nifanyeje, lakini mwanangu yuko vizuri sana, ana akili nyingi sana.
我的孩子怎么，
Sijui nilimkosea nini Mungu mpaka akaniadhibu kiasi hiki.
我前夫和他的家人，
Akasema familia yangu pamoja na watu wa familia yake, basi I mean, pamoja na watu wa familia ya mume wake wamekuwa wakimnung'unikia na kumlalamikia sana baada ya kuzaa mtoto wa namna hii.
才造
Anasema basi nimeonekana kama vile mimi sifai.
我一直在努力的做
Lakini mimi kusema ukweli nimejitahidi kuwa mama bora mara kwa mara.
工作，
Nimekuwa nikifanya kazi hadi masaa ya ziada ili niweze kupata pesa za kumtunza mtoto wangu, nikiwa nategemea tu siku moja kama sintokuwepo duniani, basi mtoto wangu angalau ataweza kujiangalia yeye mwenyewe.
即便是我不，他也可以。我努力的把他培养成正常人。我
Nimekuwa nikijitahidi angalau kumfanya ajisikie kama watoto wengine. Sijataka kabisa kuwa mkali kwake, lakini sasa naishiwa, sijui nitumie njia gani nyingine.
女士，我觉得你现在的精神有点过于紧张了。
Basi Miss Ma akamwambia mama, pengine kwa sasa basi utakuwa pengine tu una stress.
去特殊学校吗？
Lakini vipi kuhusiana na mtoto kwenda shuleni?
刚开始并不知道
Sisi hatukujua kwamba mtoto wetu anasumbuliwa na tatizo la usonji. Usonji ndo autism kwa Kiingereza, mtazamaji.
被孤立
Anasema basi baada ya hapo tuligundua tu anapokwenda shuleni wenzake wanamtenga na mtoto akaanza kupata woga baada ya kujihisi na yeye hayuko kama watoto wengine. Niliogopa sana watoto wengine wanaweza kumdhuru mtoto wangu.
学校，
Baada ya mtoto kuona kule shuleni anatengwa, akaamua yeye mwenyewe kutokuamua tena kwenda shuleni.
我更不敢送他去。
Nimeamua kumchagulia kutafuta shule maalum kwa ajili yake.
心也不行，
Maana yake naona sasa itakuwa ni vigumu sana kwake ikiwa atajichanganya katika shule zingine.
现在的当务之急，
Nadhani ulichosema ni kitu kinachoeleweka.
或者去寻求医生的帮助，
Unaonaje ungefanya mkataba na daktari fulani ambaye angeweza kumsaidia?
是更危险吗？
Ikiwa utakuwa ukiongozana naye kila pahali unapokwenda, utaweza kweli?
就理解也罢。
Kamwambia ishia hapo hapo. Huwezi kuelewa mambo nayoyapitia mimi. Huyu ni mtoto wangu, mimi namuelewa kuliko wewe.
的肉，我所做的一切都只是为了保护，
Hii ni damu yangu mimi. Chochote unachofanya, unachoona nafanya kwa ajili yake ni kwa ajili ya kumlinda tu.
没 有别的小朋友那样表达能力。
Unaona kabisa mtoto wangu hawezi kujieleza kama watoto wengine.
可是你，
Unataka apate matatizo ama kitu gani?
他 就自己躲。
Kamwambia sasa, ikiwa utamtenga hivi mara zote, mara kumfungia kabatini, hauoni itamwathiri zaidi?
但是
Akasema anafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe pia anaogopa kujichanganya.
害怕
Anaogopa sana watu, yani hata na mimi pia naogopa.
他，我很想理解他，
Mimi mwenyewe bado naendelea kujifunza kumuelewa. Nataka kuelewa dunia yake vizuri.
可是像一个外星球的孩子，
Lakini inakuwa kama vile huyu ni mtoto kutokea sayari nyingine.
我隔了上万光年的距离，
Kama vile alizaliwa miaka 1000 nyuma ya mimi hapa.
我觉得以目前的状况，很有必要。
Kwa maoni yangu mama, nadhani ni muhimu sana umpeleke huyu mtoto shuleni.
我正好有一个同
Mmoja kati ya wanafunzi ambao nimewahi kusoma nao, yeye anajua habari ya elimu maalum kwa watoto kama hawa. Kamwambia samahani sana.
信你所说
Sikutegemea kama basi utazungumza kirahisi namna hiyo. Nawashukuru kwa msaada wenu. Kamwambia mama, naomba nikueleza. Kamwambia hapana, haikuhusu.
责任，
Mimi nimekuja hapa hotelini si kwa ajili ya kushauriwa mambo kama hayo.
请您不要插手我的。
Hivi kwa nini usikae mbali na masuala yanayohusu familia yangu wewe? Basi Miss Ma akiwa hapo pembeni akawa anatafakari, huyu mama vipi, mbona amekasirika haraka sana? Yeye alikuwa anamshauri tu, mbona sasa ghafla amekasirika? Basi akamkamata mtoto wake maskini akiwa anahuzunika kwelikweli. Mtazamaji, usonji ni hali ya maendeleo ya neva ambayo huathiri jinsi mtu anavyowasiliana. Inaweza kuwa inaathiri mawasiliano ya mtu au kuelewa kwake ama kuingiliana na wengine. Kwa hiyo autism ama usonji ni sehemu ya kundi linaloitwa kitaalamu ASD.
好，好，
Nafikiri hiki kitu umewahi kukisikia mara nyingi sana.
我们明天见。
Sasa basi kuna simu hapa Miss Ma alikuwa anazungumza nao, akamwambia basi kesho tutaonana.
多此一举了。
Yang Li anamwambia usihangaike, bosi yuko hapa na usije ukamsumbua.
那也别管这事儿了，我
Sasa hili jambo ni kwa nini huyu mtu hataki tuingilie?
不行，这件事情既然已经被我知道了，
Wewe naye? Mimi ndo kwanza nimejua kuhusiana na hili jambo, bado sijajua nifanye nini.
封闭就已经够。
Lakini yule mtoto yuko vizuri bwana, anachora kweli kweli.
我看
Hii mambo ya kutengwa na wenzake labda ndo inayomwogopesha mama yake. Basi Xia Yuxing naye akakubali.
什么呢？
Wewe umesema kitu gani?
还乱说，
Hamna nilichosema bana, hebu tuondoke twende kwenye kazi wewe.
孩子呢？
在柜子里。
Sasa wakati wakiulizana mtoto yuko wapi, nafikiri huyu ni daktari, wakaanza basi, huyu jamaa akamwambia atakuwa kabatini. Miss Ma pamoja na Xia Yuxing wao wakaamua wataondoka, wamwache huyo daktari ashughulike na kazi yake.
Kuna mambo mengi bila shaka mtazamaji, ikiwa unahitaji kujua kama mtoto ana usonji, tatizo la usonji, zipo aina ya dalili ambazo nitakuelezea na utaelewa. Ikiwa umeziona hizo dalili kwa mtoto wako, basi inawezekana pengine mtoto wako anasumbuliwa na tatizo la usonji. Nitakuelezea tu. Basi leo ilikuwa ni siku nzuri, Miss Ma akiwa amepata muda kidogo wa kupumzika. Basi jamaa akamuuliza, vipi, mbona unafanya kama mtoto mdogo? Na ukifanya hivyo unakuwa mrembo kweli.
刚才你说到孩子
Ulivyosema kwamba basi yule mtoto anajitenga na wengine, yani ghafla ulikuwa umebadilika ukawa serious sana.
要好认真，你也有童年阴影一样。
Inaonekana na wewe pia ulipitia magumu wakati ulipokuwa mtoto ukiwa unasoma.
我也不知道。
Akamwambia, mimi sijui kama basi utoto wangu ulikuwa ni wa hali kama hii.
不过
Lakini mimi utoto wangu niseme tu ukweli, nilikuwa mtu wa kukaa mwenyewe mwenyewe sana, nilikuwa mpweke sana.
那个时候妈妈很忙，
Yaani mama yangu mimi alikuwa busy sana na kazi zake, na ni mara kwa mara alikuwa ananiacha peke yangu nyumbani.
留在家里，我偷偷跑出去。
Na kuna siku nakumbuka nilitoroka nikaenda kutembea. Sasa ilitokea kwa bahati mbaya nikapotea. Sasa ndio anamuelezea jinsi gani ilivyotokea wakati alipopotea. Mtoto akaanza kumtafuta mama yake. Mama naye anamtafuta mwanae.
妈妈，我要回家。
Kama unavyojua watoto mara nyingine wakiwa wameshapata shida ama basi kapotea, hajui pa kwenda, analia tu, anamulilia mama yake. Baadaye mama yake akamuona bwana.
可爱，你去哪里了？
Sasa anamwambia, mwanangu ulikuwa wapi? Yaani nimekutafuta kweli mpaka nikawa sijui uko wapi, sijui nitakupata wapi.
答应妈妈，
Naomba basi uniahidi kwamba hautokimbia tena, utapotea. Akamwambia mama yake sawa. Mama akamwambia, haya mwanangu, twende nyumbani.
走。
妈妈，我要跟你一起去。
Sasa mama yake alikuwaga anampenda sana. Asubuhi mama anaondoka, anamwambia mwanangu, mimi naenda kwenye kazi, nitarudi baadaye. Ubaki hapa nyumbani, tena uwe mtoto mzuri. Haya basi anamwambia ingia ndani. Akishafanya hivyo anamfungia.
再后来，妈妈出去加班，怕我又走丢了，
Mama yangu alikuwa ananifungia design hiyo ili kuniepusha mimi kutoka nyumbani na kupotea tena.
觉得很孤单。
Nilikuwa najisikia mpweke sana kila mara anaponiacha peke yangu.
经常一个人看着窗外的蓝天、
Nilikuwa naangalia juu mbinguni mawingu ya blue, basi wakati mwingine miale ya jua, basi nachungulia tu kwa dirishani.
阳光，想
Nilikuwa nimekata tamaa sana.
一 个小伙，
Nilitamani sana hata kuwa na marafiki watakaocheza pamoja na mimi.
可是我总是一。
Lakini wakati wote nilijisikia niko mwenyewe tu nyumbani.
其实我特别想拥有一个无忧无虑又自由自在的童年。
Hiyo ndio kusema basi huo ndio utoto ambao basi mimi nimeupitia. Ndio maisha yangu hayo ya utotoni.
说，
Akasema sawa.
我的童年还是挺幸福，
Unajua mimi niseme tu ukweli, mimi nimeishi maisha ya furaha sana nikiwa mtoto.
活在自
Nilikuwa niko huru sana, kila siku najiachia tu.
己 热带雨林里瞎玩，
Wakati mwingine nilienda mpaka porini.
自己摊成一个大
Wakati mwingine nawadanganya wazazi nilikuwa nacheza naenda porini.
这无拘无束的，
Nilipenda sana mazingira ya kuwa peke yangu porini.
真是非常的奇妙。
那你真的是很幸运。
Basi aonesha wewe ulikuwa na bahati sana.
不过呢，
Anamwambia lakini nadhani sintakuwa na upweke tena.
孤独已经以后
Mimi sasa nitakuwa kampani yako, sawa eh? Wewe unachohitaji ni kuwa karibu tu na mimi.
想孤独都不行，
Wala hutojisikia mpweke tena.
随时给你靠。
Mara zote nitakuwa pamoja na wewe.
真的发现，
Unajua nimegundua kwamba wewe ni kama zawadi vile kwangu.
我的优点可多了，
Mimi naweza kuwa na faida nyingi kwako. Mimi ni handsome.
心灵美。
Alafu pia ni mkarimu.
你以后要是没事，去我们热带雨林散散心怎么样？
Unapokuwa na muda, unaonaje pengine nikupeleke porini ukaone mazingira?
好，
Binti akaitikia sawa.
今天阳光真好。
Leo ni siku nzuri sana. Haya, walitazama hapo wakiwa wanaenjoy, wamejiachia wako wenyewe tu. Basi kijana ni kumtazama tu sasa, hata kuongea hawezi. Tatizo naye kijana domozege, unajua kuna namna mapenzi mengine yanatokeaga tu kama hatma, hata kujieleza tu ni kazi. Anakaaga na huyo binti mara kwa mara, lakini kumwambia anavyojisikia ni tabu. Kwa mtazamaji, dalili za autism ama usonji ni pamoja na shida ya kuwasiliana. Unakuta tu basi inatokea tu kwamba basi mtoto ama basi kama mtoto wako anaweza kuwa labda na shida katika swala la kimawasiliano, unaona au anakuwa na tabia za kurudia rudia vitu au anaweza kuwa labda ana tabia ya kufanya jambo moja mara nyingi sana. Sasa tazama hapo daktari akiwa anaendelea kushughulika naye, akaanza kumuuliza huyu ni nani?
这是谁呢？
妈妈，
Basi mama yake kuwa analia kweli.
哭吗？
Akaanza kumuuliza vipi, kwa nini kila ukichora hii picha na wewe unakuwa namna hii?
不哭啊，宝
Ni kama hautaki au upendi kumuona mama yako akiwa analia mara kwa mara eh? Mama yake anaonyeshwa ile picha, mama ndo kabisa anapata uchungu wa kulia.
常躲在柜子里，
Wewe unamficha mtoto kila mara kabatini. Ni vyema ukijifunza kumfahamu.
对于他来地方，他
Katika picha hii tazama, anaonyesha kwamba shuleni si mahali hatari,
一种自我保护。
ni sehemu ambayo anaamini yeye itamsaidia kujilinda.
之后
Hawezi kujieleza, lakini amekuchorea picha. Unapomweka kabatini maana yake nini?
是 最安全的地方。
Wewe unadhani kabatini ndiyo sehemu salama?
我都不知道，
Mama akasema mimi nimeshindwa, nimekosa la kufanya.
都喜欢画，
Hebu angalia jinsi mtoto wako alivyokuwa na kipaji cha kuchora.
表达自己的方式
Anatumia njia hii katika kujieleza.
与不开心。
Kuna sababu nyingi zinazoweza kumpa yeye kuwa na furaha ama kumnyima furaha.
只不，
Na moja kati ya kitu kitakachomnyima furaha ni kuwa na mawazo.
你们作为他们的父母，细心啊。
Basi wewe ukiwa kama mzazi wake, ni vyema ukiongeza kuwa mwangalifu.
我以为我已经很努力了。
好，您别
Sasa akasema sasa nifanyeje? Akamwambia sikiliza nikwambie, hebu naomba mimi na wewe tutoke tuzungumze nje. Mtoto wako ni mtu ambaye anapokea taarifa katika kiwango cha hali ya juu sana. Sasa unaona anatoka naye pale mtu na daktari na mama. Na ukweli ni kwamba mtazamaji, hakuna sababu maalumu zinazojulikana kwamba kwa nini mtu anapata autism. Yaani haijulikanagi kabisa ni nini. Unaona, kuna watu tu walishawahi kutoa tafiti zao lakini sijui kama ni ukweli.
压力太
Anasema unajua mama, nikwambie kitu kimoja. Mtoto wako anaweza kupata matibabu kisaikolojia.
问题。
Akamwambia labda pengine hata wewe una shida ya kisaikolojia.
关于您的情况，
Swala la mtoto wako si swala lako mwenyewe.
高度紧，
Na kwa muda mrefu umekuwa ukifanya hivyo.
一 直活在内疚。
Labda unajisikia hatia kulingana na aina ya mtoto uliye naye.
告诉您的是，我 为您前
Sasa nataka nikueleze jambo moja. Mumeo ambaye pengine basi mmeachana amekuwa akikulaumu juu ya mtoto uliyemzaa kwa uliyezaa naye.
疏于陪伴孩子，就好像是我们自闭症领域所提出来的关于冰箱母亲的概论。
Akaanza kumwambia tafiti zilizofanywa zinaonyesha kwamba mchanganyiko wa sababu za kijeni, kijeni ndio lugha ya Kiswahili hiyo, na mazingira ndio zinasababisha autism.
多去了解您的，更好的了
Lakini hali hii si ugonjwa unaoweza kupona, bali ni sehemu ya jinsi mtu alivyoumbwa, yani ndivyo anavyokuwa.
你说正常，
Akamwambia sasa, mimi nilitamani kupata mtoto wa kawaida.
是成为
Akamwambia sasa, nikwambie ukweli, mtoto wako ataendelea kuwa hivi, lakini kwa kadiri utakavyomruhusu kujichanganya na watoto wengine, basi wewe kama mzazi wake utamjengea kujiamini.
让他去是，对我来说，这是
Mimi kwangu naona kwamba nikupe tu maoni tu, mruhusu mtoto wako kujichanganya, mruhusu akae na watoto ambao wanapenda kuchora kama yeye.
加以引是自闭，
Ana kipawa cha tofauti sana.
我就像
Kipawa hiki alichonacho kinamfanya yeye kuwa wa kipekee, na ataendelea kukuza ujuzi wake, itaweza kuja kumsaidia baadaye katika maisha yake ya kesho.
他们将
其实他真的很聪明，各种
Ukweli ni kwamba hata mimi ilikuwa inanipa wasiwasi. Unaona, mtoto wako kweli ana akili sana. Xia Yuxing amekuwa akimpa vitu vingi vya michezo, amekuwa yuko vizuri sana katika kuchezea au kuvitumia hivyo vitu.
就玩得很熟练，真的觉得
Kwa maoni yangu ni ukweli kwamba mtoto wako ni mtoto ambaye anaweza kuwa na furaha, na katika umri huu mruhusu ajichanganye na wengine.
最重要的。
Mama huyu akasema asante sana,
我会尽自己
nitafanya juhudi na bidii sana, nitampatia basi wakati wake ili aweze kuenjoy na watoto
一个舒适的。
子学会社交的能力是，
wengine, na pia nitajitahidi. Akamwambia basi jitahidi pia kumchanganya na watoto wanaofanya vitu kama vya kwake.
甚至要比常人学习的还要
Ni vyema akianza kujifunza watoto wengine wakoje, hii itamsaidia kuboresha uwezo alionao.
求拥，而且也要求拥有
Na wewe pia kama mzazi wake, basi anza kumfuatilia kwa karibu zaidi, hiyo itampa nguvu zaidi.
带他殊学校，
Huo ni ushauri wangu. Kama unataka mpeleke katika shule maalum, labda pengine huko atapata mazingira mazuri zaidi.
环境。
放心吧，
Akamwambia bila shaka nimekuelewa sana.
笑。
Tayari nimeshachagua shule nitakayompeleka.
也许只有我相信他。
Naamini basi ataanza kujiamini kuanzia hapo. Namwamini sana mtoto wangu. Miss Ma akasema safi kabisa. Sasa mama akiwa hapo akashangaa huko anasikia mtoto wake anacheza. Hajawahi kumsikia mtoto wake akicheka. Akaanza kushangaa anasikia mtoto wake anacheka. Wakati wa Xia Yusheng ndo alikuwa anacheza naye, amejichora kama paka.
你愿意做我的队友吗？
Vipi, nikuulize, na wewe unataka kuwa paka mkubwa kama mimi? Basi unaona mtoto alikuwa anacheka na furahi. Mama yake alipoingia tu pale mtoto akatulia.
笑什么呀？
Wewe naye unacheka kitu gani? Mama alimfuata mwanae karibu, akamwambia mwanangu,
宝贝，妈妈，这是什么？
hebu niambie hiki ni nini?
我妈，
Huyu ni mimi, huyu ni mama na hizi ni nyota.
新的小孩，
Unaona, huyu ni mtoto kutokea katika nyota. Unaona jinsi ninavyoonekana mimi? Miss Ma akamwambia unafanya kazi nzuri sana.
宝贝，以后妈妈都会陪你看星星的。
Ukweli ni kwamba mwanangu, napenda jinsi ulivyo. Nina imani kwamba utakuwa vizuri sana.
星，
Akamwambia mama, mimi nimekuchora wewe pamoja na nyota. Kwa hiyo taratibu mtoto akaanza kuongea ndani ya muda mfupi tu baada ya kukutana na watu ambao wanajua jinsi ya kuishi na watoto kama hawa. Mambo hayo mtazamaji, bila shaka si tu kwamba unatazama burudani, isipokuwa kuna kitu unachojifunza pia.
马总，您别送了，留
Miss Ma, usihangaike kunisindikiza.
这次的事情，
Asanteni sana.
你最应该谢的是你自己，你太
Nafikiri hakuna haja ya kunishukuru mimi. Nafikiri nyinyi mna safari ndefu sana.
可以随时来找我们。
Mnakaribishwa hapa wakati wowote.
找我们就好了。
Sisi tuko tayari pia kuwasaidia wakati wowote.
啊，对了，这个送给你。
Lakini basi Miss Ma pia alikuwa ameandaa zawadi. Xia Yusheng pia alikuwa ameandaa zawadi.
谢谢。
Haya, mshukuru shangazi na anko.
画，
Akamwambia basi hii ni zawadi yako.
的吗？
Hii ni kwa ajili yetu.
你，
Akasema ndiyo, kwa ajili yako. Alimchora Miss Ma pamoja na Xia Yusheng wakiwa wana furaha sana. Akamwambia vipi, ulimfundisha kuchora hiki kitu? Mimi inanihusu nini na wewe? Mimi sijamwambia.
他这话是在谢谢你。
Anataka kuwashukuru kwa kutumia picha hii.
哎，你不觉得很像结婚照吗？
Je, unadhani labda pengine inafanana kama picha yetu ya harusi au? Basi binti akashtuka akamwambia natania bwana. Miss Ma akasogea akamwambia vipi, naweza kukukumbatia?
抱，
来，
Kunikumbatia? Akamwambia basi hebu twende, hebu nenda kamkumbatie. Binti akaanza kushtuka. Sije akaona vile vitu tena. Sasa akamwambia au acha tu.
告诉你哦，
Hebu nikwambie siri moja. Mimi na wewe wote tuna nguvu za kipekee.
超，
Nguvu za kipekee? Akasema ndio.
好了，马总，那我们就
Haya Miss Ma, kwa heri kwa sasa.
要乖乖听妈妈的话。
Kumheshimu mama.
跟叔叔阿姨拜拜。
Haya, kwa heri uncle, kwa heri auntie.
拜拜。
拜拜。
Kwa heri.
来，宝贝，来，走了，拜拜。
嗯，拜拜。
Hatimaye wanapeana bye bye na ndio tunakuwa tumekamilisha episode ya 33. Tutakutana kwenye episode ya 34.